Tunu muhimu za mafanikio ambazo Mungu amewekeza ndani ya kila mtu ni vipawa ama talanta. Kwa bahati mbaya na pengine kwa kutojua umuhimu wa vipawa, watu wengi hawatilii maanani vipaji walivyo navyo. Wengi wanaishi kwa kuiga maisha ya watu wengine, kana kwamba wao ni nakala ya wengine. Wasanii na wanamichezo wengi ni miongoni mwa watu maarufu na matajiri sana duniani, japokuwa walio wengi hawana elimu kubwa kiasi cha kushangaza. Walichofanya ni kutumia vipawa vyao kama ipasavyo. Shule ya upili ya Kwanthanze ni kati ya shule ambazo zimekuza talanta za wanafunzi hapa nchini. Kwa zaidi ya miaka 5, kikosi cha voliboli cha wasichana kimesifika kwa kushiriki michezo ya Afrika Mashariki na kuibuka kuwa washambulizi shupavu. Haya yote yamechangiwa kwa kuzingatia bidii na nidhamu.
Our culture as a school is a culture of sports. Of course, we are not ignoring sehemu zile zingine za masomo. And so that culture drives us to make sure that we retain that culture in this school. But again also tumeona manufaa makubwa kwa wanafunzi wetu ambao wanaenda na wanashiriki kwa michezo, and tunashukuru kwamba kuna organization ambazo zimekuwa zikichukua wanafunzi na kuajiri, and we really want to appreciate KCB, Kenya Pipeline, Prisons, DCIO and other areas na organization ambao watoto wamekuwa wakichukuliwa. Wamenufaika, wameweza kusaidia familia zao because they are earning, and so that gives us the motivation.
Wakati huu taifa linajizatiti katika kutekeleza mfumo mpya wa CBC, shule hii inajivunia kwa kile ni desturi yao katika ukuzaji wa michezo ya kuingiza kando na voliboli.
Competence based curriculum. We are really optimistic that Kwanthanze will be the center for sports, will be such a talent growing institution. We want to be the leading institution in growing talents in this country. We will really do that. Thank you.
Kaunti ya Machakos kwa sasa imeongoza katika shule ambazo zinazowakilisha katika michezo ya kitaifa ambayo itaanza juma lijalo kaunti ya Nakuru. Akizungumza mwenyekiti wa michezo ya shule ya upili mkoa wa Mashariki Paul Mutui amesifia serikali kwa kutekeleza wajibu wake katika sekta ya elimu.
Timu nyingi zaidi zile za watoto wengi zimetoka Machakos na zingine zimetoka Makueni. Kwa hivyo sisi watu wa Lower Eastern pia tuko na furaha ya kwamba watoto wetu wameweza kushinda kule Embu tulikokuwa last week na wanaelekea sasa kule national. Na sisi tuna furaha kwa sababu hao watoto wako na talent. Wako na talent na hiyo talent imepewa nafasi iweze kuonekana na watu na iweze kuenezwa hata katika East African region. Kwa hivyo hili ni kuonyesha ya kwamba serikali ina matumaini mazuri na ina mwelekeo mzuri kusupport mambo ya michezo katika region yetu ya Eastern.
Kwa mujibu wake naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi, ambaye aliongoza hafla ya kuzindikisha kikosi hiki katika michezo ya kitaifa, ameahidi kufanya pamoja na sekta ya elimu katika kuinua elimu na michezo katika kaunti hii. Vile vile amepongeza vidosho hao na kuwashauri kuwa na nidhamu kila kukicha aghalabu kufanikisha maisha yao ya kesho.
We are watching, we are praying for you. Please go there and do well. We wish you the very best, and I know you will make it. Who knows? Machakos will continue being in both local, national, regional, and international map, courtesy of Kwanthanze. If we invest in education and in sports, chances are high we will continue shining. This one is known by everybody. I've seen a disciplined team. Since I came here, the students are very disciplined. That is the only way. That is the only way. Ask the team seated here. Even you can look around. The people you were with in primary school, those who could not listen to their teachers in school, look back where they are today. Look back where they are today. It is a challenge. We must be disciplined. We must follow what we are being instructed to do, and we must listen to our parents and to our leaders.
Brian Nzioki, Makala ya elimu na Undugu